Tunamwomba Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Shehe Abubakar Zuberi Ali afike kutupatia neno la faraja kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli mfiwa na mjane wa hayati Dr. John Joseph Magufuli, waheshimiwa viongozi wote wa serikali mliopo, kila mmoja kwa nafasi yake, waheshimiwa maaskofu wote mliopo, waheshimiwa waombolezaji, nachukua fursa hii kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya taasisi zote za Kiislamu na Waislamu wote. Nakupa pole wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mama Janet Magufuli na wote wa Tanzania kutokana na kifo kizito kigumu ambacho kimetusibu sisi wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia ni kupe salamu za rambirambi zilizotumwa kwangu ambazo nimetakiwa nizifikishe kwako, zinazotokana na viongozi wa dini ya Kiislamu katika nchi mbalimbali walioniletea kwa njia ya ujumbe na ambao nimezungumza nao moja kwa moja kwa njia ya simu, kama vile Mufti wa Uganda, Kenya, Zambia, Congo, lakini Saudi Arabia, Masr, Morocco, Mauritania, kwa kufariji na kujifariji wenyewe pia kutokana na msiba mkubwa huu ambao umetokea. Sisi hapana budi kuupokea msiba huu kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyakadiria na ambaye amemkhitari mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Magufuli. Na kama tunavyosema siku zote kwamba sisi ni amana mbele ya Mungu na hapana budi siku moja amana hii kurudishwa kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke kwa niaba ya Waislamu mambo ambayo ameyafanya Dr. John Joseph Magufuli katika upande wa kidini. Kwanza, alikuwa akiwapenda sana viongozi wa dini. Katika jumla ya sifa kubwa kabisa aliyokuwa nayo na aliyotuonyesha katika kipindi chake chote hiki cha miaka 6, alionyesha mapenzi makubwa kwa viongozi wa dini, akiwatanguliza sana na akiwaweka mbele sana, na alikuwa hapendi kuwakosa katika shughuli yake yoyote ile ambayo anaifanya, iwe Ikulu au nje ya Ikulu. Alikuwa akiwahitaji sana viongozi wa dini. Kwa hili tumefarijika sana katika kipindi chote hiki cha utumishi wake. Na kuna mambo makubwa sana katika upande wa Waislamu, kama itakuwa siagusi itakuwa sikumtendea haki. Hayati Dr. John Joseph Magufuli ana mambo mengi yasiyokuwa na nafasi leo kutajwa, lakini machache katika hayo, amefanya jambo kubwa sana kwa Waislamu kwa kuwapatia msikiti unaitwa msikiti wa Muhammad wa Sita, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Msikiti mkubwa wenye uwezo wa kuingia waumini wengi. Juhudi zake hazikomeshea tu katika kuomba msikiti ujengwe na mfalme wa sita, alikuwa akifuatilia hatua kwa hatua, na mara nyingi akiwatuma watumishi wake wakija ofisini kwangu kuona msikiti umefikia wapi, na amethubutu karibu mara mbili kama si mara tatu kuja msikitini, na anipigia simu ghafla tu na kuniambia tukutane msikitini au njoo Ikulu tutoke wote twende msikitini tukaangalia hali ya maendeleo ya msikiti. Kwa kweli ni faraja kubwa, ni jambo kubwa kabisa lenye kutoa matumaini, lenye kuthibitisha upendo na mahaba makubwa kwa watu wa dini bila ubaguzi. Lakini pia aliweza kufanya mchango wa kuchangia ujenzi wa msikiti ulioko Dodoma Chamwino, na kwa mapenzi yake makubwa akataka uitwe msikiti wa Sheikh Abubakar Zubeir. Kwa hiyo katika mengi aliyofanya ambayo kama nilivyosema hatuwezi kuyazungumza yote, ametufanyia mengi sana na ameonyesha upendo mkubwa sana. Nakumbuka jambo ambalo ninalo mwenyewe, amewahi kusema kwamba siku nyingine itakapokuwa mimi naanza safari za kwenda nje, nitakuchukua mufti katika zile nchi unazozitaka, nikakusemee zile haja zako na shida zako unazozitaka. Haya ni mahaba yaliyokuwa makubwa sana. Kwa hiyo mama yetu Mama Samia Suluhu, huu ni ufupi wa mengi nilionayo ambayo ametufanyia Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Mimi ninakuombea Mungu, wewe Mama Samia Suluhu pamoja na wasaidizi wako wote muweze kusimama katika mirathi hii mlioachiwa na Dr. John Joseph Magufuli, kulisukuma na kuiliendesha jahazi hili kwa usalama na kwa amani. Na sisi kama wananchi tujenge mshikamano, tujenge umoja, tujenge ushirikiano na tujenge upendo ili kuweza kuwasaidia warithi walioachiwa urithi na Dr. John Joseph Magufuli, mama yetu Mama Samia Suluhu. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kwa niaba ya Waislamu wote na taasisi zote za Kiislamu, tunakuhakikishia na kuthibitishia Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu, wewe na wasaidizi wako wote, kwamba tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii yanapatikana kupitia upande wa viongozi wa dini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.